Diamond Platinumz ameamua kumzawadia mtoto wake Naseeb Jr gari ya bei mbaya kabisa. Dogo akiwa katika umri wa miaka 6 ameweza kupokea zawadi kubwa kabisa kutoka kwa baba yake, ambayo nadhani hapa hata watoto wenzie pia watajaribu kufikiria mara mbili mara tatu kuangalia na kuona kwamba inakuwaje baba anampendelea mwenzetu, au maybe anaweza kaa na surprise pia kwa upande wa watoto wa Zari ambao mpaka sasa hajaweza kuwapatia zawadi kubwa kama hii ambayo ameweza kumpatia Naseeb Jr. Nitakwambia hapa hii gari ni aina gani, kwa sababu of course ni gari kubwa na ni la gharama kidogo. Of course kwa upande wa Diamond ukiangalia na aina ya lifestyle yake, maisha yake na vitu kama hivyo, hili gari ni la gharama kubwa sana. So I don't know kwa nini ameamua kumzawadia mwanae Naseeb Jr. Nadhani ndio kama ile kauli ya kwamba anaanza mdogo mdogo kumrithisha huyu dogo aweze kuja kuwa simba ambaye atarithi nafasi ya baba yake kwenye utawala wa mziki na vitu kama hivyo hapo hivi. Sasa kabla sijakupa specification zaidi gari, naomba nikukumbushe tu muda wangu kwamba hapa ndo mahali pekee ambapo utakuwa unapata exclusive nyingi zaidi. Kwa hiyo point msingi hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umekitazama katika hii video, kwamba kwa jinsi gari lilivyokuwa hivi, lilivyo la gharama, unadhani kwamba pengine kuna kitu cha maana zaidi ambacho pengine Diamond amekitazamia mpaka kufikia hatua ya kumpa mtoto wake zawadi ya gari kama hili, na ukizingatia ni bado mdogo kabisa, dogo ana umri wa miaka 6 tu, lakini imagine ameweza kupewa zawadi ya gari ambalo kuna watu ni ndoto zao, alafu hatujai kumiliki. Kwanza hatuwazi hata kumiliki kwenye maisha yetu mpaka tunapokuja kufa. Gari la gharama kubwa kiasi kama hicho hapo hivi. So tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu ili gari ni aina gani, lakini tudiscuss kwa pamoja Diamond amefikiria nini hasa, ama ndo ameanza kumrithisha mtoto wake ule ufalme alionao yeye sasa hivi, ili baadaye dogo aweze kuja tu kuzoea mazingira na aone kwamba tayari ashakuwa mfalme katika kipindi ambacho babake pengine atakuwa ameretire. Sasa bwana, huyu dogo kaweza kupewa hili gari ambalo unaliona kwenye screen yako hapa, ambayo hili gari nadhani ni Toyota Land Cruiser 300 series. Of course ni toleo jipya na la kisasa zaidi katika mfululizo wa yale magari ya Land Cruiser ambayo limepambwa kwa utepe mwekundu, nadhani utakuwa unaona hapo, ikiwa ni ishara kwamba ni zawadi. Sasa hili gari bwana, kwa bei ya Kitanzania hapo waga zinatofautiana kutokana na kwamba kama gari jipya kwa maana ya brand new au limetumika kidogo kwa maana ya foreign used, lakini ukijumlisha pia na kodi, ambapo gharama za wastani of course kwa magari ya mwaka 2022 mpaka 2024 kwa Tanzania hii inasoma kwamba bei yake ni takriban shilingi milioni 433. Naona sasa imagine, lakini inasemekana kwamba kama ikiwa ni brand new basi afu ikiwa ni toleo la juu pale kwa magari ya aina kama hii hapa waga ni milioni 520. So imagine ni bei kubwa sana. Tuchukulie toto kwenye milioni 433. Diamond ameamua kumnunulia mwanae na kumpa zawadi ya gari la milioni 433. Ni gari kubwa sana, lakini pia ni pesa kubwa zaidi. I don't know, unajua mastaa na mambo mengi sana, so mimi sijui, lakini ukiangalia sifa zaidi gari kwa nini lina gharama kiasi hicho hapo hivi. Sifa kuu za Land Cruiser 300 huwaga ni kwenye swala la injini, huwaga inatumia injini ya V6 petroli au diesel yenye nguvu kubwa takriban 302 mpaka 415 HP. Lakini pia kwenye mfumo wa mwendo ni gari la 4WD la kudhibiti magurudumu yote manne lenye uwezo mkubwa wa kupita kwenye mazingira magumu zaidi. Na teknolojia yake waga ina mfumo wa usalama wa hali ya juu sana kama Toyota Safety Sense 3.0 na kamera ya 360 na mfumo wa burudani wa kisasa zaidi. Sasa hizo hapo hivi ni kiufupi sifa tu za hilo gari ambalo udogo ameweza kupewa kama zawadi kutoka kwa babake na Diamond Platinumz. Sasa tuambie, unadhani ni mapema sana kwa Diamond kuweza kufanya kitu hiki kikubwa kwa mwanae? Na ukiangalia dogo hawezi kuendesha gari, bado ni mdogo kabisa. So hii zawadi sikampa afu atamiliki yeye, sijui atachukua mama yake, mimi sijui, lakini tuambie, unadhani sahihi kwamba kwa hiki ambacho Diamond Platinumz ameweza kifanya au amezingua, pengine angempatia tu amini angempatia zawadi ya kawaida ambayo inaendana na age yake, ingependeza zaidi. Comment yako ikihusika hapo chini tukomentisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.